Bungeni Leo.
Nimeanza kuhangaika na Dr. Chamulio akiwa waziri wa ujenzi, akawa ananikalisha pale kwenye kiti chake kila siku, ahadi hakuna kitu.
Wabunge wameendelea kuchangia bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2024/2025, ambapo wengi wao wameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu wawekezaji wanaokuja kuwekeza hapa nchini.
Nikaenda kwa Profesa Mbarawa akapata hiyo nafasi tena, yeye tulikwenda ofisini kwake wabunge wote wa Mwanza tukaahidiwa.
Mbunge wa Sengerema Tabasamu Hamisi yeye amehoji kuhusu ununuzi wa mgodi wa Nyanzaga ambapo sasa umeleta mgogoro mkubwa wa malipo ya fidia kwa wananchi wa Sengerema.
Kule Sengerema, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuna mgodi mkubwa unaitwa Nyanzaga. Mgodi huu uko kilomita 43 kutoka Sengerema. Mgodi huu mkataba wake ulisainiwa mwaka 2023 nafikiri kama mwezi wa 8 hivi. Na mkataba ule kwa mujibu wa sheria za Tume ya Madini ya Taifa ni kwamba ulikuwa unatakiwa ndani ya miezi 18 jiwe la kwanza liwe limeanza kudondoka pale Sengerema kwa ajili ya kusafishwa kwa ajili ya kutoa dhahabu. Mipango yote ya ulipaji wa fidia ilishughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini ulipaji wa fidia uliingia katika mgogoro baada ya wananchi wa jimbo la Sengerema kata ya Igarula kulalamikia malipo yale ya fidia kuwa madogo. Wenzetu wa Nyamongo ambayo ni kanda ile ile ya Ziwa, katika mgodi wa Nyamongo katika wilaya ya Tarime wanalipwa hekari moja shilingi milioni 5. Na sisi wilaya Sengerema katika jimbo la Sengerema hekari moja ilikuwa inalipwa shilingi milioni 2. Tulikwenda kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, wakati huo alikuwa Mheshimiwa Lukuvi na naibu waziri alikuwa Angelina Mabula. Walishughulikia lile jambo, lakini bado pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wakati ule Mheshimiwa Lukuvi kwamba lazima waangalie uwiano kwa nchi nzima, waone malipo yanalipwa kwa uwiano upi, lakini walisimamia malipo yale. Sasa sisi juzi tumekwenda Nyamongo kama kamati ya madini, tumekwenda kukuta kule wenzetu wanalipwa milioni 5. Ni jambo ambalo lilinihuzunisha sana mimi kama mbunge wa jimbo la Sengerema. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Naibu Spika, mgodi ule wa Nyanzaga umekuwa na matatizo makubwa ya kufanyiwa biashara. Ni kama vile tunaowapata wawekezaji wote ni mamidoman. Mgodi huu ulianza mwaka 2002. Kampuni ya Tankan Mine ilikuja kufanya pale, kuja kuchukua kupata leseni na kufanya usanifu wake. Wamefanya usanifu pale ule mgodi, wakauza ule mgodi mwaka 2006, wakawauzia watu wa Balki. Watu wa Balki wakakaa na huo mgodi, baadaye watu wa Balki na wao wakauza ule mgodi tena kwa Sahara Mine. Sahara Mine akauza tena kwa kampuni nyingine. Hiyo kampuni nyingine ikaja ikawauzia Opcot. Hawa Opcot wakati wanakuja kupewa leseni, masharti yakaonekana kwamba sasa baada ya kurekebisha sheria zetu mwaka 2017 kwamba serikali lazima ipate asilimia 16 katika mgodi. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ikaundwa ya Sota Mine. Sasa mgodi mkataba umesainiwa, serikali na asilimia 16 kama Sota Mine. Ndugu hawa wenzetu Opcot ambao walikuwa wanatakiwa mwaka jana mwezi wa 4 mkataba ndio ulikuwa unakwisha wa miezi 18. Kabla ya mkataba kuisha mwezi wa 4, mwezi wa 3 wakauza hisa zao tena kwa kampuni nyingine ya Silvercorp. Wale Silvercorp waliouziwa zile hisa na wao tena wanauza tena hisa tena kwa kampuni nyingine tena ya Cyprus ya Australia. Sasa imeonekana kama kuna mchezo, sisi Sengerema tunaingia kwenye matatizo. Wananchi wanasubiri kupata CSR, na baada ya mkataba kusainiwa, kwa sababu ulisainiwa hadharani mbele ya Mheshimiwa Rais, hili jambo linawaumiza sana wananchi wa Sengerema. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka tupate majibu. Je, haya mauziano yote yanayouzwa Sengerema CSR yetu sisi ambao tulikuwa tunajua kwenye mkataba tunapata dola milioni 6 kwa mwaka, je, hizi pesa zitalipwa na nani? Kwa sababu hawa tayari wanafanya mauzo, lakini hizi kampuni toka zimeanza kuuza kuanzia Tankan Mine mpaka leo tunakuja kumpata Silvercorp tena, na Silvercorp naye anakwenda kuuza. Je, kodi ya serikali imelipwa?
Sasa haya tunataka tupate majibu, na ikiwezekana kutokana na matatizo ya kuuzwa huu mgodi, kuonekana kwamba huu mgodi unakuwa kama ng'ombe sasa yuko zizini. Huu mgodi wa Sengerema tunaonekana kama Sengerema tuko zizini, tunakwenda kuuzwa kila siku. Haiwezekani wakati wenzetu tunaona wanavyowekeza kule katika swala la madini.
Huku mbunge wa viti maalum Sophia Mwakagenda yeye amesema wakulima wa chai wamekuwa watumwa katika nchi yao.
Tunapozungumzia kilimo, kuna mazao ya kimkakati. Tunafahamu zao la chai ni zao muhimu sana, na zao la chai katika soko la dunia bado inahitajika, hata kama wataalamu na wadau wanadai vita ya Ukraine imesababisha bei hii kushuka, lakini bado chai katika biashara ya ndani inanyweka, lakini katika East Africa pia chai inanyweka. Na chai hii inapatikana sana wilaya ya Rungwe, lakini inapatikana kwa ndugu zetu wa Njombe. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wa chai ni watumwa katika taifa lao. Leo hii tuna wawekezaji, kwa mfano nikichukulia kwa mkoa wa Mbeya, tuna viwanda viwili, kiwanda cha Katumba, tuna kiwanda cha Busokelo. Leo hii mwekezaji ameamua kuuza kiwanda kile bila kuwashirikisha wakulima wadogo wadogo. Baada ya kuleta malalamiko, wanazungumza kwamba anawapa AMCOS ndo ananunua. Mheshimiwa, ninaomba katika wizara hii msimamie wauzaji, muuzaji huyu, mwekezaji huyu, kama kweli hiyo chai anawapa AMCOS, tunaomba mfuatilie. Lakini wakulima walinunua share mpaka leo zaidi ya miaka 15 katika zile share walizonunua hawajawahi kupata faida, na wala hawajaweza kile walichokipanda hawajakivuna bado. Ninaomba serikali msimamie.
Katika mjadala huo, mbunge wa viti maalum Esther Bulaya yeye ameiomba serikali kuangalia upya sheria za vikokotoo kwa watumishi wa umma.
Sote tunajua kikokotoo bado ni janga, na hii haijaisha mpaka iishe. Ilianza kulalamikiwa tangu sheria inatungwa. Hitaji lao ilikuwa 50% wachukue mafao kwa mkupuo, mkaleta 33. Bado kuna manunguniko ya watumishi. Nikiwaonyesha meseji zangu za maskari, za walimu, za manesi, za madaktari, shida, mtu anastaafu anapewa milioni 17, hajajenga. Tunajua mtumishi wa umma anafanya kazi kwenye mazingira gani. Kuteleza si kuanguka. Turudi tukae, tuwasikilize. Hizi ni pesa zao, serikali inaweka. Wapeni mafao kwa mkupuo kwa 50%, hiyo nyingine muwape kidogo kidogo. Yale mafao ya mkupuo ndio yanayowasaidia, si hiki ambacho mnawapa kila mwezi. Wakiweka misingi, haya maisha mengine yatakuwa ya kawaida. Na tulisema hapa tangu mnabadilisha sheria, mnasema mnabadilisha sheria ili kuwe kuna manufaa, lakini tulikuwa tunajua, mlikuwa mnajua mifuko inakufa na mkufanya tathmini, mkaenda mkaunga tu huko huko, madhara yake ndio haya. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo mifuko yetu ina shida. Mimi nazungumzia mfuko mmoja tu hapa unaohusu watumishi wa serikali wa PSSSF. Kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii, ukwasi unatakiwa uwe 40%. Kila ripoti ya CAG ya kila mwaka inaonyesha ukwasi 20%. Kwa sababu gani? Serikali mnachukua hela kwenye mifuko, mnaenda kuwekeza, hamlipi. Wakati tunapitisha bajeti hapa 2020 21, mlilipa kwa non-cash bond trilioni 2.1, mkasema mwaka ujao wa fedha mnalipa trilioni 2.4, mpaka leo hamjalipa. Sasa hii mifuko itawezaje kuwa stable? Na Mheshimiwa Naibu Spika, nakupa mfano. Naanza tu kwenye takwimu za mwaka Juni 2020. Michango ya wanachama kwenye mfuko ilikuwa bilioni 1 na milioni 364. Mahitaji ya mafao ilikuwa bilioni 1 na 554. Niongeza walioenda kuchukua kwenye vyanzo vingine milioni 190.
Sasa kwenye hiyo niongeza, umeenda kuchukua kwenye investment income yao ambao kwa mwaka huo ilikuwa milioni 400. Can you imagine? Wakipunguza hapo wanabaki na nini? Yaani hapo wamejikusanya kwenye investment zao kwa mwaka PSSSF milioni 400 na haya. Nakuja mwaka Juni ulioishia 22, michango ya wanachama bilioni 1.5, bilioni 1,526. Mahitaji ya mafao bilioni 1,697. Pungufu walioenda kuongeza ni milioni 171 kwa mwaka huo. Ukiangalia investment return yao ni milioni 587. Sasa wakitoa hapo wanabaki na nini kwa mwaka? Yani wameangalia waliko invest kule ni milioni 500, alafu sasa wapunguze milioni 177. Mfuko ambao serikali inaenda kukopa haiwalipi, inaenda kuinvest maeneo mbalimbali, hairudishi fedha. Nilikuwa naangalia ukurasa wa 28 hotuba ya Waziri Mkuu, kaongelea tu uzuri, ndio hatukatai kuinvest PSSSF kwenye huko Mkulanzi ambako wanasema wamezalisha tani sijui 50 za sukari, wamewekeza 96%, lakini kwa miaka 4 wamepata hasara bilioni 11. Hawa watu ambao investment income yao kwa mwaka milioni 500. Ukienda kiwanda cha ngozi wameinvest mtaji 86%, wamepata hasara kwa miaka 4 mfululizo bilioni 4.5. Sasa mnachukuaje hela za wanachama mnaenda kupeleka sehemu ambayo inapata hasara? Inaonekana mlikuwa hamjafanya tathmini ya kina kuhusiana na investment kwenye eneo hilo. Wastaafu, hizi hela ni zao, hizi pesa ni zao, hatukatai kuchukua kuwekeza, lipeni basi madeni.
Lakini wabunge wengine hawakusita kutoa pongezi kubwa kwa serikali, hasa upande wa maendeleo ya sekta ya afya, ambapo sasa Watanzania wengi wamepunguza kufuata matibabu nje ya nchi.
Huduma za ubobezi zimeongezeka sana katika nchi ya Tanzania. Kwa mfano, swala la masuala ya figo. Swala la ugonjwa wa figo lilikuwa ni gonjwa ambalo likipatikana watu walikuwa naona labda ni swala gumu. Lakini sasa hivi katika nchi yetu, katika mwaka 2020 mpaka 23 wagonjwa wameweza teknolojia imeongezeka sana ya kuweza kutengeneza figo kwa kutumia matundu madogo na kuweza kuweka figo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia jambo la pili ni katika upandikizaji wa uroto. Uroto ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na uroto ndio inayotengeneza white blood cells katika mwili. Uroto ukikosekana basi mtu hawezi kuishi. Lakini Rais Samia Suluhu amefanya kila njia. Leo tuna wagonjwa 11 kuanzia mwaka 2021 wameweza kupandikizwa uroto na wanaishi kwa matumaini. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, pamoja na naibu mawaziri mmefanya kazi kubwa, tunawapongeza sana kwa kazi hii. Lakini bado isitoshe, katika sehemu hii ya afya vile vile kuna tatizo lilikuwa kubwa la kuondoa uvimbe kwenye ubongo kupitia, yani ubongo ulikuwa mtu akipata trauma au akipata tatizo la ubongo ilikuwa ni shida. Huyu mtu ilikuwa mara nyingi kuishi sio rahisi. Lakini kwa muda mfupi sana Rais ameweza kufanya hili jambo na tunaweza sasa kupitia matundu ya kwenye pua. Wagonjwa 6 wamefanyiwa operation ya ubongo. Kwa kweli ni mafanikio makubwa kwa muda wa miaka 3. Lakini kuna jambo pia jingine kwamba Rais pamoja na mawaziri na wafanyakazi wote wameweza pia kuvunja mawe kwenye mfumo wa mkojo kwa kutumia mionzi bila upasuaji. Hili jambo lilikuwa sio la kawaida. Tuna wagonjwa 510, ni wengi kwa muda wa miaka 3 wameweza kufanyiwa hili jambo, na sasa hivi hata tatizo likitokea lolote la mawe katika mfumo wa mkojo, mtu anaweza akaenda akapata katika hospitali zetu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia jambo lingine Ni upasuaji wa saratani ya utumbo mpana kwa njia ya haja kubwa. Kwa kweli pia lilikuwa ni changamoto. Mtu alikuwa akipata saratani, saratani ilikuwa inaonekana ni ugonjwa mkubwa sana na wengi walikuwa nakufa. Miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu, miaka mitatu ya Waziri Ummy Mwalimu pamoja na naibu wake na mawaziri wengine, wagonjwa 410 wameweza kufanyiwa hii huduma, na kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Na sasa hivi hata mtu akiwa na tatizo hilo la saratani ya utumbo, tena sio ishu ya kufikiria kufa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia niendelee kusema tu ya kwamba kumekuwa na ubobezi katika masuala ya uzazi. Saratani ya uzazi ilikuwa ni changamoto sana. Mzazi alikuwa, mwanamke akipata matatizo ya saratani alikuwa anajiona labda huenda ni mtu wa kufa. Lakini mwaka kuanzia Julai 20, 2020, muda mfupi sana, watu 92 wamepata hii huduma. Hivi tuseme nini? Kwa kweli afya imeboreshwa sana katika hii miaka mitatu. Tunampongeza sana rais wetu, tunaipongeza sana serikali pamoja na mawaziri wote ambao wamefanya hii kazi. Lakini vile vile kuna upasuaji wa ubobezi wa kupandikiza nyonga na magoti kuanzia mwaka 2022, mwaka 2022 Februari tu mpaka leo watu 180 na watu 135. Ni shilingi ngapi tumeokoa za Tanzania? Kwa kweli tuwe wa kweli tuseme rais amefanya kazi kubwa sana. Lakini vile vile nimeenda leo kwa data ili kuonyesha kwamba kwa kweli sekta ya afya imefanikiwa sana. Kuna vile vile upasuaji wa matundu madogo ambayo inaitwa catastrophe procedures. Watu 24 wamefanyiwa upasuaji na imefanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme hivi, afya ndio kila kitu. Mtaji wa binadamu ni afya. Tunakwenda sasa kuboresha bima kwa wote, tutafanikiwa. Kwa namna tulivyokwenda hakuna jinsi tutafanikiwa. Hakuna mahali ambapo hata mchicha ulianza tu kama mkuyu ulianza kama mchicha, tutafanikiwa. Kwa hali ilivyo sasa hivi, wagonjwa wana matumaini. Tumetoka huko kwenye maparacetamol, tumekwenda huko kwenye upasuaji mkubwa, wala watu hawafikirii kwenda nje. Nampongeza sana rais kwa kazi anayofanya, na vile vile nawapongeza sana madaktari ambao wamejitolea, na hii inawajengea vijana wetu sasa mori wa kuona kwamba aha, kumbe haya yanawezekana.